Tuko na brother Solo Thang humu ndani.
Teule.
Kitambo sana. Hongera kwanza, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, na tunayo furaha leo kuwa na wewe hapa, na fikiri utatupa mengi sana na tutapata vingi kutoka kwako.
Ya, nashukuru kwanza kwa heshima mmenipa.
Lakini ndio, hii heshima ya kwako leo, heshima ya Bongo
Nashukuru sana.
Unastahili kabisa.
Flava.
Sawa sawa kabisa.
Lakini tumekuwa wiki hii Planet Bongo tukijipigisha story kuhusu athari ambayo tunaiona ya madawa ya kulevya kwa vijana wetu.
Yeah.
Umeona kila siku ukiamka unasikia story hii, unasikia story hii, miusho miusho. Sasa kwa sababu wewe uko muda mrefu kwenye game na nadhani experience yako inafaa tuipate leo. Issue ya dawa kwa wasanii, unadhani ni stress, ni chanzo kama wengi ambavyo wanasema, na unaweza ukatupa experience yako pia kwa wasanii wa nje huko, na vipi kwa vile ambavyo wanakuwa na msongo wa mawazo, kukaa muda mrefu unakosa usingizi na vitu kama hivyo, vinaweza ikawa ni chanzo cha matumizi ya hizi dawa ambazo zinaonyesha kabisa dhahiri zinachukua vijana wetu, wanaondoka, yani tunawaona kabisa.
Ya, kusema kweli inasikitisha yani. Umeona wengine unyamwezi mwingi, unyamwezi pia ukizidi nao unaweza kujikuta vingine hujamaliza. Unataka ujaribu kila kitu, umeona, kwa hujui utaangukia wapi. Umeona, lakini inasikitisha, inasikitisha sana.
Inasikitisha kweli. Mfano juzi kuna video ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ukiwa wewe na Chidi Benz. Unaweza ukasema kitu kuhusiana na ile video, maanake wengi waliona kama unamchoresha hivi blaza.
Unajua sasa ndo ni culture ambayo unaona wabongo labda tupo, yani tunayo kama ya kuficha ficha vitu. Na inakuwa mbaya sometimes, tunaficha tatizo mpaka linakuwa kubwa, tunashindwa kulitatua. Umeona, sio issue hiyo tu ya madawa, naona kwenye issue nyingi sana watu waoga kuonyesha vitu au kukubali hali halisi kama mtu imemtokea. Mimi nilikutana na Chidi, yani nilikutana na Chidi kutoka katika mambo yangu, nikakutana naye na mtu ambaye sijaonana naye kwa miaka kibao, karibu miaka 10. Umeona, miaka 10 na kitu sijamuona. Washikaji wengine wakaniambia bwana Chidi yule pale, yani kama vipi asikuone yani. Yani kama washikaji wanataka kuniambia nijifiche, Chidi labda atakusumbua. Mimi nikasema kwa nini nijifiche? Chidi mimi kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, kwa nini nijifiche? Yani kwa sababu yuko katika hali hii ndo nijifiche nimuogope? No. Mimi nikamuita Chidi, vipi? Kuniona Chidi mwenyewe akataka kama kulia. Yani ile kuniona labda kutokana na hali aliyokuwa nayo au nini, tukakaa chini, tukaongea mawili matatu. Umeona, tukapiga msosi. Tuliongea mengi, akanieleza nini, akanieleza, nikamuoji vitu ambavyo siwezi vingine kuvisema. Lakini mwisho wa siku niliona kwamba ni mtu ambaye kweli hata yeye mwenyewe anajua hali aliyokuwa nayo si stahili. Ni mtu ambaye pia anakubali yani kwamba alipotea. Ni mtu ambaye kwa mimi ninavyoona yani ni mtu ambaye sisi hatutaki kumchoka.
Yes.
Yani unajua jamii inaweza kuwa na matatizo watu wakakufanyia viwili vitatu afu akasema bwana huyu bwana kajitakia, huyu bwana sio kafanya. Tuko rahisi sana kujaji. Lakini unajua Chidi, sisi tunamshangaa Chidi, yeye yuko kwenye dunia ambayo yeye wewe anatushangaa sisi.
Tunashangaa.
Yaani sisi tunamshangaa bwana huyu jamaa vipi, labda hivi, labda yeye anatushangaa, hawa jamaa nao vipi, mbona wanifuati huku nilipo?
Nimependa hicho ambacho umesema kwamba umeona kuna utaratibu fulani kwa wabongo kama kuficha tatizo mpaka linakuja kuwa kubwa, kama hivyo ambavyo amekwambia jifiche bana Chidi Benz yule pale.
Umeona? Yeah.
Juzi tulikuwa na Kalapina hapa na alisema kwamba ni sawa kabisa watu kama kina Chidi Benz kuwaweka ili watu wawaone. Watu wakishawaona wanajua ukubwa wa tatizo na wanajua jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya. Tunaye sauti hapa ya Kalapina alipokuwa akizungumza hayo, ukimsikia nadhani utaelewa zaidi. Neno lako kwa wale watu ambao wanasambaza picha za washikaji zetu kama hivyo Chidi Benz, Yunando na nini, zile za kimiusho kabisa, unaona dui bana, mbona tia maji ile, wewe ukiona unahisi nini ama unataka kusema nini?
Ina raise awareness, ina raise awareness safi nzuri, watu wafanye hivyo, yeah. Kama mimi nafanya kipindi cha harakati utalaumu sasa. Ina raise awareness, watu wanaona kumbe tatizo lipo. Bwana, kumbe hata mimi nahitaji ku play part kulisaidia au kutoa mchango wangu kuondokana na hili tatizo. Umeona, wewe wacha watu wa posti. Watu waone tunaficha nini sasa?
Maneno ya Kalapina umeyasikia eh? Vipi yani?
Yani unajua Kalapina na mamangu mimi mzazi, baba zao yani ndugu, yani baba zao baba mmoja. So anko kabisa yani.
Sasa sijui, lakini unaona athari jinsi ilivyokuwa kubwa kwa sasa, licha ya kuwa tuna mitandao, elimu zipo za kutosha, watu wanaona picha za waathirika, lakini unaona spidi inazidi kuwa kubwa, tofauti na kipindi ambacho kina Solo wanafanya. Unajua time ile, miaka ile ya nyuma, Ili tatizo mbona halikuwa kubwa kwa kiasi hicho, tofauti na hivi sasa ambapo utandawazi umekuwa mkubwa sana, lakini bado tunaona hali inazidi kuwa mbaya.
Yeah. No.
Nini tatizo hapo? Au vipi?
Utandawazi inaweza kuwa ndio sababu moja ambayo unafanya wewe uone wapo wengi. Sio kwamba walikuwa wapo, walikuwepo, labda kipindi hicho hatukuwa na ma smartphone mengi, labda tulikuwa tuwaone yani dhahiri au sio watu ambao tunawajua, lakini katika familia nyingi ukiwauliza watu walikuwa nao ndugu zao mateja.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo ambalo lipo miaka mingi, sema sio kwa kiasi ambacho tunaliona sasa hivi, kwa sababu kuna generation, mfano generation yangu mimi wanamuziki tulikuwa kipindi changu ukiona wengi sana wameenda katika mkumbo huo, mpaka sometimes na unajiuliza da bana, labda na mimi sikuwepo kwa sababu fulani, labda huenda ulikuwa, maana hujui mtu utaangukia wapi.
Yeah.
Lakini kusema kweli sasa hivi hali inatisha na ni kitu ambacho inabidi tuende kwenye source zaidi, tusikae kujaji hawa. Unajua ni sawa sana, yani unafuga uchafu kwenye nyumba alafu unaanza kumcheka mtoto anapokuwa na chawa. Sio umenielewa? Yani kwamba nyumba ina madawa, yani madawa yapo.
Yeah.
Sasa hao unafikiri wanayapata wapi? Umeona? Yani usingekuwa na madawa hao wasingekuwa labda mateja.
Yeah.
Kwa tatizo liende deep zaidi, yani ni kwamba madawa yapo, yani yanaingia madawa. Wengine wakinufaika nayo wakiwa na mkwanja mwingi tunawasifia, wa jamaa mzungu, jamaa daja.
Yeah, Doni kaanguka.
Lakini jamaa ni muuaji in the other sense. Yani jamaa anaendesha ndinga lakini anaendesha roho za watu. Umeona, jamaa ana jumba kubwa labda lakini ana roho za watu. Sasa ifike kipindi ana future za watu, yani sasa sisi tuko rahisi sana kusifia upande huu mwingine, mtu jamaa kaitoa sasa hivi yuko safi sana yani.
Ana future za watu.
Lakini hatuwezi kujua shingapi za Chidi Benz zimeingia huko, au shingapi sijui za Rais zimeingia huko, au shingapi sijui za nani zimeingia huko, au wengi tuliwapoteza. Mimi nimepoteza mshikaji wangu wa karibu Mark 2B, tulikuwa naye wateule Simba,
Simba.
Simba.
umeona bana, katika matatizo hayo hayo. Kwa, ni vitu vingi yani, ni swala ambalo kusema kweli imefikia wakati yani sisi wenyewe yani, unajua mchawi sisi wenyewe.
Yeah. Ngoja nikuulize swali moja ambalo bro unaweza ukatuweka sawa.
Umeona?
Ulisema kwamba kuna vitu vingine ambavyo ulizungumza na Chidi maybe ungeweza kushare, vingine hauwezi kushare. Ni kipi ambacho unaweza ukashare na sisi sasa hivi ambacho ulikizungumza na Chidi ukaona maybe knowledge inaweza nikawapa wengine?
No, kikubwa alinieleza nia yake ya kutaka msaada. Alinieleza pia yani kwamba yani anatafuta solution ya tatizo lake. Umeona? Yani anatafuta solution kwamba anatambua na tatizo, anatambua yote yani alipotoka na misaada yote aliyopewa anatambua. Lakini situation ndio iko hivyo. Yani hali yake ya kuificha, mimi alinieleza bwana, mimi hii ndo hali yangu nilokuwa nayo na kwa kweli niko hivi na hivi. Hapa nilipo nimekuja, yani sikutegemea kama tutaonana, lakini nilikuja katika mazingira fulani ambayo mimi mwenyewe alinitisha, umeona? Kuna vitu aliniambia yani, umeona. Lakini nachopenda tu kusema ile imekuwa ni moja ya sababu kwa mipango ilikuwepo ya kuna watu walikuwa wanataka kumsaidia, umeona, lakini ilikuwa ni moja labda kama stage ya kwanza. Baada kutoka video nimeona hadi waziri kaenda sikamtembelea mama yake Chidi na nini. Kwa vitu kama vile watu wengine wanaweza kuona vina negative, lakini kuna positive in a way. Yani kuna watu wengine waliamka wakajua hali halisi, kuna watu wengine walionyesha nia ya kumsaidia, na hivi tunavyoongea inawezekana, huwezi jua, unaweza ukasikia leo mara Chidi kwa rehab nyingine, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashangaa wengine wakichukulia katika mlango mwingine tofauti na nilivyochukulia mimi.
Oh, yes.
Umeona?
Okay.
Yeah.
Ibra the Hustler yuko humu ndani, anasema ametimba nini? Oya oya, Ibra the Hustler, niaje brother?
What's up, what's up? Msuka sana brother.
Furezi.
Blessed brother, shukuru Mungu 2017 tumeiona.
Yeah.
Yani mzuka sana.
Oya, juzi tulikuwa hapa na kina Fanani na wamiliki wa Sober House tukiwa na mjadala kuhusu issue ya madawa. Na moja ya mambo ambayo walituambia ni kuwa madawa yanamharibu mtu katika sehemu kuu tatu.
Yeah.
Kuna kimwili, kiakili pamoja na kiroho. Na wakatoa mfano wa Chidi Benz, walisema Chidi alipona kimwili lakini kiroho na kiakili ilikuwa bado, na ndio maana akarudia tena. Wewe ulifanikiwa kwenye level ipi haswa katika wakati ambao wewe ulikuwa unataka kutoka kwenye madawa, ama wakati unaingia unahisi athari ilikuwa wapi zaidi kwako wewe?
Mi kitu ilinisaidia ni kitu inaita how.
How?
How?
Nilikuwa honest, open minded, alafu nilikuwa willing.
Ndio.
Willing kutoka kwenye insanity kurudi kwenye sanity, so unajua. Kwa sababu ukiwa una use drugs unakuwa insane.
Yeah.
Kwa sababu unajua hii ni kitu wrong lakini unaifanya, unaona eh? Kwa hiyo something like that, unajua.
Na ukikutana na vijana ambao wanatumia madawa, unajua kabisa huyu fulani anakula, anafanya hivi, Wewe unaongea nao nini?
Nice, nice. Na
Unawaambia kitu gani?
Naambia wao wenyewe wanajua eh? Wanajua kwamba wanafanya kitu mbaya, sema hawajapata experience ya kutaka kutoka huko, na pia hawana support labda, na pia sometimes si hang nao, si unajua yani nimetoka huko, si unajua shadow time yangu, si unajua.
Kweli kweli. Hii anaweza akajibu Ibraah au anaweza akajibu Brother Solo Thang. Unadhani hii system ina lolote linalohusiana na hip hop? Kwa sababu tunaona mtu kama Ibraah, tulisikia scandal pia ya Lodize na tukaambiwa Ray C source yake ilikuwa ni Lodize ambaye alikuwa ni boyfriend wake back at the time, lakini alikuwa ni mtu ambaye anafanya rap, anafanya hip hop mpaka leo anaishi katika hiyo system. Unadhani maisha ya marapa, kile ambacho wanachokipitia, experience ambayo wanatoka nao mitaani, inawezekana ikawa ndo sababu ya wao kudeal na mihadarati na vitu vingine kama hivyo?
I think this has nothing to do with the hip hop.
We
Yani haina chochote connected to hip hop.
true say.
Sema showbiz in all, yani showbiz overall. Wasanii wengi unakuta hata nje wapo, tunasikia kuna Whitney sababu hizo hizo. Sasa Whitney alikuwa soma na hip hop.
Yeah.
Na ni wengi wapo, so ni industry, tuseme labda industry na dunia nzima kwa mwelekeo wake. Umeona? Yani huwezi categorize kwamba watu fulani au kundi fulani tu ndo linahusika na hili swala.
Yeah.
Anawezekana wapo maofisa, labda huwezi jua, labda mtu alikuwa officer na pastor wameingia katika hii kitu.
Mapasta.
Kwa hiyo huwezi kuchukua tu sehemu fulani ukaiconnected kwamba ndo labda ni wao tu wanakuwa wanahusika na hivi vitu.
Yeah. Ibraah, unakumbuka nini kabla hujaingia kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya? Nini haswa ilikuwa ni source mpaka ukajikuta umeingia huko?
Naweza sema labda ni mambo ya group influence, unajua ndo kitu ilinifanya mpaka nikawa hapo.
Yeah.
Ndio.
Nice. Na kuna story pia tuko nazo zipo mtaani zinaendelea kwamba Ibraah baada ya kutoka soba alirejea tena katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Yaani baada ya kwamba umetoka Kigamboni kurudi mtaani, ukarudi kule kule ambako ulikotoka. Hizi stories zipoje kwa upande wako sasa?
Unajua ni kila mtu anaongea, si unajua eh? Lakini ukweli najua mimi, so wache waongee, sema ndani ya hati yangu najua ukweli. Yeah.
Oh yes, sawa. Unamfahamu Dapili? Ana Sober House.
Namjua.
Unamjua eh? So tulikuwa naye hapa jana ilikuwa eh? Jana juzi, jana.
Juzi. Jana. Hapana juzi. Juzi Dula.
Au vipi bana? Hebu tusaidie kidogo.
Juzi mzee.
Kuna kitu alikizungumza, ningependa usikie alafu pia utie neno mara baada ya hiyo, au sio? Dapili, hem tuambie kidogo kuhusiana na Ibraah the Hustler. Ulikuwa naye pale kwako. Alafu tupe na hali ya Dogo Mfaume vile ambavyo anaendelea.
Okay. Ibraah da Hustler hakumaliza muda, alikatisha muda. Unajua excuses zinakuwa nyingi, mtu anakuambia mara sio nataka nikamsaidie mama, sio fanya nini, sio nini, lakini yote kwa yote ni njia na njama za kutaka kwenda kurejea tu dawa za kulevya. Unajua uongo ukiwa unakuwa mwingi mwingi sana. Kwa hiyo Ibraah da Hustler kumaliza muda, kwa hiyo ndio hivyo. Na kama mpita miezi miwili alishanipigia simu, dada nataka kuja nini nini, nikamwambia hamna shida, wewe ukiwa uko tayari njoo tu, milango iko wazi.
Eh?
Nimemsikia, lakini kwanza yeye sio addict, kwa hiyo ajui mambo ya ma-addict. Yeye tu ni kwamba ana own mjengo, au sio?
Yeah.
Ana own, ana supply mjengo. Kwa hiyo ajui problem ya ma-addict wala nini, na haikuwa hivyo alivyosema, yani she lied.
Nini kilitokea? Ilikuwa nini?
Mimi nilido time yangu nikaona niko fresh, au sio? Mi kama patient, au sio? Niliona naweza nikakaa poa kwa sababu siwezi kurecover vizuri pale, manake msosi yenyewe sio fresh nini, si unajua ile, nikaona naweza kurecover fresh nikiwa home, unaona. Kwa hiyo ndo maana nikaondoka. Pia nawashukuru kwa support waliotoa, unaona eh? Lakini kusema kwamba sijui my excuses nini nini nini, ajui chochote kuhusiana na addict cause she never been an addict.
Ulitumia muda gani pale kwake kukaa pale?
Period. Nilikaa kama 2 months hivi. 2 months.
Okay, na nadhani alizungumza hivyo pili kwa sababu inasemekana ili mgonjwa ambaye alikuwa katika ile stage fulani ya matumizi ya madawa ya kulevya awe kabisa salama, Anatakiwa akae sober at least miezi 6, yani ukae pale miezi 6, na wao wanasema walikuwa wakikubeg ukae umalizie hiyo miezi ili hata wao wajiridhishe, kwa sababu hata wao ambao wanasimamia wana muda wao ambao wanajiridhisha kwamba kwa sasa JR yuko salama, anaweza akatoka akaenda, lakini wewe kidogo ukaonekana kama ulikuwa ni mtu ambaye unawakwepa kwepa. Nadhani hilo ndo alichokimaanisha.
Unajua nini?
Yeah.
Ile sisi pale tunaitwa ma client badala ya ma patient, au sio? Kwa hiyo kama mimi ni client, kuna business inafanyika, au sio?
Okay.
Kwa hiyo lazima ni waje na excuses zao kama hizo ili uweze kukaa pale ili wao wapate food on the table.
Okay.
Kwa hiyo ni business.
Na pale unapokutana na watu wanasema Ibraah amerudi kwenye madawa, anatumia madawa. Hii kwako inaingiaje? Inarudisha harakati zako nyuma ama una feel nini kiukweli ukweli kabisa?
Kiukweli mie nisumbue kwa sababu people talk, au sio? Alafu yani wana freedom ya hiyo speech zao, kwa hiyo mi nafanya mambo yangu tu, au sio? Yani
Yeah.
Okay, sawa. Professor J tulimuuliza swali kuhusiana na Teli Fanani. Tulikuwa na Teli Fanani pia na akasema HBC ilisimama kidogo kwa maana ya kwamba wenzake walikuwa hawako sawa, mmoja wake wa Teli Fanani, kwa walikuwa wanamsubiri mpaka akae sawa, kwa maana alikuwa naye kwenye matumizi hayo na yuko rehab, si kwamba ata recover basi HBC inaweza kaendelea. Kwako iko sawa hivyo na Nako Tunako, inawezekana Nako Tunako haiwezi kwenda mbele labda wakimsubiri Ibraah, ama ulikuwa sababu mojawapo ya kusema kwamba bwana Ibraah amechepuka, ameenda njia hii, inabidi tu relax kidogo tumsubiri Blaza na vitu kama hivyo, au Lodize pia kwa sababu naye story zake tumezisikia kama hizo, au ni nini haswa?
Si kama nako yani story hizo hazipo, au sio? Yani si ma project tu tuna organize na ma project yanakuja kama nako, ni kwamba tu ile time ambayo inahitajika kufanyika ni kama bado, kwa sababu kama yeye sasa hivi ana deal na project zake za solo, mi mwenyewe hivyo hivyo, so yani hamna kitu ambacho labda kinahusiana na drugs inacho kutufanya sisi tushindwe ku move on.
Yeah. Yeah.
No. No.
Brother Solo, wewe unadhani ni kwa nini hili swala limetokea katika hii issue ya madawa ya kulevya imekuja katika hiki kizazi ambacho watu tayari wana elimu ya kutosha na picha zinazoendelea pia za waathirika watu wanakuwa wakiziona, mindset za watu zimefunguka. Inawezekana hata ukatoka hapo ukaenda hapo nje ukauliza watu kuhusiana na hivi vitu wanajua. At the end of the day unakuta hao hao ndo wahanga. Unadhani kwa nini inawaingilia sasa hivi?
Nafikiri ndo utandawazi na maamuzi ni maamuzi ya watu binafsi. Sometimes kuna pressure ya watu waliozunguka vile vile, umeona. Vitu vingine vinaweza nowadays, yani kuna vitu vinaweza vika trend vibaya, lakini watu ndo wakavifanya. Yani ndo generation tuliokuwa nayo sasa hivi. Unaweza kuta vitu vya ajabu vika trend, watu ndo wakataka kuvifanya vile vile. Kwa hiyo wengine wanajaribu kutest vitu waone itakuwa vipi, lakini mambo mabaya yapo tu, sio kwamba hayakuwepo haya.
Yeah.
Yalikuwepo na yataendelea kuwepo. Cha muhimu ni sisi katika nategemea watu watajitambua zaidi kipindi hiki, yani kwamba mtu ujue kabisa vitu ambavyo vitaathiri mwili wako si vitu vya kukimbilia. Umeona, tujitahidi, yani ni for your own good.
Isiwe
End of the day.
Weka mbali na watoto kauli.
tuweka mbali na watoto.
Umeona?
Hata sisi watu wazima tuweke mbali na vitu ambavyo kama ambavyo nasema miusho miusho.
Sisi wenyewe, yeah, sisi watu wazima tuweke mbali na vitu ambavyo
Ukisikiza stories za baadhi ya artist ambao wametumia, mara nyingi utasikia msongo wa mawazo, stress. Hata madaktari pia sometimes wanataja hilo tatizo kwamba msongo wa mawazo. Tulikuwa na Frankie pia hapa, ni mmoja kati ya wamiliki wa Sober House. Alisema yeye aliingia kwenye matumizi hayo kwa kuogopa kukataliwa na wenzake. Yaani unajua ile wana wanatumia afu unawakataa, unajiona kama boya.
Ndio hiyo sasa. Unajua sasa ndio hiyo pressure ya watu
Unaelewa?
Group influence.
waliokuzunguka
Unaona kama jamaa watanikataa na vitu kama hivyo. Sasa story zote zikiwa zinaendelea, J Mo amesikia na ametia neno pia kwenye mjadala huu. Anataka kusema kitu, acha tumsikize, tumsikie.
Mimi sasa hivi nikimuona mtu anatumia madawa ya kulevya namuona mjinga, yani namuona mshamba. Kama ni stress za muziki, sisi kina J Mo ndio wasanii tuliokuwa kila mtu analalamika, ah, jamaa mkali sana lakini hana zali. Sasa wa kutumia madawa ya kulevya alikuwa nani? Sisi jamani. Kwamba bwana kweli yule bwana kabaniwa miaka zaidi ya 15, mwache ale zake madawa. Hao ambao wanasemekana wanakula madawa ndio waliopata nafasi nzuri ya kwenye hii game. Umenelewa bwana? Sio tu kwenye muziki.
Kama unavyozungumzia, maana hapa tuzungumzii walio kwenye mziki tu, wanakula madawa ya kulevya wachezaji mpira, washikaji wanakula madawa ya kulevya watu ambao wameenda kwenye Big Brother, wanakula yani kwenye sehemu ambazo ni mashavu. Yani hiyo ni opportunity ambayo ukiitumia baada ya hapo ni tobo mchizi wangu. Sasa unashangaa mchizi da, leo imekuwaje tena ameingia huku mazee, sijui umeelewa. Kwa hiyo inasikitisha, inauma kinoma, kwa sababu hiyo picha inatutengenezea picha mbaya. Wazee wetu sisi wanaamini vipi kwamba Jmo hatumii? Kama mimi mzee wangu siishi naye, mimi naishi mwenyewe, siishi na mazangu, siishi na ndugu zangu, naishi mwenyewe kwa sababu na maisha yangu. Wale inawaingia vipi wakisikia msanii fulani anaathirika na madawa ya kulevya na picha wanaziona zinasambaa Tanzania nzima? Niambie wazazi wangu wanaomba kiasi gani mwanetu asiingie huko. Kwa hiyo kwetu hiyo haileti picha nzuri. Kila mtu anaona hayuko, kila mzazi sasa hivi anaweza asiwe tayari mwanawe kuona anakuwa mwanamuziki. Anaona kabisa no, huyu fame ikiwa kubwa, akishapata jina na nini ataanza kutumia haya mambo.
Jmo huyo. Ibra umemsikia? Jmo, una mtazamo gani kwenye hilo?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli alichoongea ni straight up yani.
Kwa sababu kipindi kile Solo unaona vile wazee walikuwa hawataki vijana wajishughulishe na Bongo Flava wakiamini ni uhuni. Kwa anachokisema Jmo inaonekana kama tunawathibitishia sasa wazee wetu kwamba mlichokuwa mnakisema ndio mchongo hivyo ulivyo, maskini ya Mungu.
Ndio. Yeah, kutokana na matukio na history ambayo wanaiona kwa sababu, lakini alichongea Jmo kuna point kwamba watu wengi ukiangalia asilimia kubwa ya kweli walioathirika na hili swala kwa sasa hivi ni watu ambao wamepitia yani katika game au katika career zao hizo. Wengine tuseme kama mtu aliyotoka Big Brother Nando, nimeona picha zake juzi, ni kitu ambacho mtu unajiuliza bwana, huyu imekuwaje tena mpaka imekuwa hivi, umeona? Na wengi wengi ambao, lakini kweli kama ni stress tu peke yake, sio wao tu wenye stress ujue, kwa sababu game iko na watu wengi.
Kama wewe.
Kuna wasanii wengi ambao wana kama mfano Jmo katoa mfano mzuri sana wa yeye mwenyewe, ni miongoni mwa wasanii ambao ni mkali kishenzi, lakini hajapata ile hajawahi kuchomoka ile kupata, yani kupata jina kama mfano alokuja nalo Nando kutoka South Africa.
Jamaa mkali lakini nyota. Ana nyota yule.
Yeah.
Umeelewa? Sasa kuna wengine given that opportunity wangekuwa wakubwa zaidi. Kwa stress zipo kwa kila mtu, kwa sababu maisha yenyewe kibongo bongo, watu na stress. Sasa wote kweli tuingie huko.
Tumeunga.
Ushaona sasa. Kwa ni sisi wenyewe tuseme inatokea.
No.
Mimi ndio maana nasema mimi sipendi kujaji mtu kwamba maana huyu jamaa sio eti labda huyu kafanya hivi. No, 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 no. You never know. Yaani hujui, hatujakamilika. Lakini tuombe nusra, tuombe sisi wenyewe tukae. Ndio hiyo kama wanavyosema watu waliokuja hapo walisema ili kutoka unatakiwa upone kimwili, kiakili na kiroho.
Kile kiroho ya.
Mimi nafikiri kiroho ni kubwa zaidi. Yaani ukishaamua wewe mwenyewe, kwanza wewe mwenyewe ndio uamue. And then ukutane na watu ambao watakudirect muongozo mzima na kukuletea hayo matibabu au watu wa soba sijui na nini na nini. Lakini naona nyingi zipo kidili zaidi, yani kama alivyosema wanaitwa clients badala ya kuitwa patient.
Hey, Ibra.
Sasa wengi wako kibiashara. Kwa mfano hata mimi zile kumchukua msanii labda ambaye ameathirika na hivi kitu, kuanza sijui kumpiga piga mavideo mapicha au ndo mnampeleka soba na nini. Kama mnania kweli kumsaidia, unaweza kumchukua, unaweza kumkamata mtu kimya kimya, ukampeleka huko kimya kimya mpaka atakapokuja kutoka, then you can come out and say bwana, we did this.
Unaona haijakaa si vizuri. Isikae kibiashara zaidi.
Yani sikia kibiashara zaidi kwamba sasa labda wengine ndio wanachukulia ma sponsor humo.
Haina hata haja kusema kwamba we did this, wewe mwenyewe
Haina haja, yani ndio maana nakwambia mimi kuna vingine navijua labda vilivyotokea, sitaki kuvisema. Umeona, kwa kuhusu kuna mtu ambaye tayari sasa hivi amechukuliwa kinyemela nyemela na kashapelekwa huko katulia.
Anakula vitu vyake.
Sasa hivyo ndio inavyotakiwa. Mimi naona ukitaka kumsaidia mtu kwa swala hilo, tuachane kwanza na media, tuachane na kutaka ujiko kwamba namchukua fulani au namsaidia fulani. Tuamue kweli kama tunasaidia kwa dhati, basi mtu afichwe kinyemela, akae kweta mbali huko. Akae akishapona ndo turudi kwenye jamii na kusema bwana, we did this. Huyu jamaa alikuwa hivi na sasa hivi tumefanikiwa kumweka katika hali hii.
Kweli. Haya maneno ya kaka mkubwa na Solo Thang. Tuko na Ibraah pia humu ndani. Tukirudi nafikiri tutapata elimu zaidi kutoka kwa Ibraah na anayo mengi ya kusema, haswa kuwasaidia vijana ambao wanasikiliza Planet Bongo. Vijana wengi sasa hivi wanasikiliza radio Ibraah. Kwa hiyo nadhani watahitaji maneno yako mengi zaidi ili kuweza kuwasaidia kiroho. Hiyo roho inasetiwa, eh? Roho kama remote, au unaiseti yani, unaipeleka unavyotaka wewe.
haisetiki hiyo, yani hiyo ni wewe mwenyewe yani.
Haisetiki roho. Lakini ukimpa maneno fulani unamsaidia.
Kwa sababu kwanza inasemekana kwamba ni selfish program yani, tunajua yani kwamba wewe yani tunajua ile kwa sababu mimi sikuwa na wewe ukiingia, unaona?
Ndio.
Yeah.
Basi sawa, tunarudi tu baada ya dakika 0.
Usiforce tufanane.
Yangu mama.
Monster. Yeah, home in the house, yeah. Hakuna S bila O, L bila O. Mwingine aitwa Thang bila solo, shupavu awajibike kama Polo, J Afande ni ukuta wapi chochora. Hakuna S bila O, L bila O. Mwingine aitwa Thang bila solo, shupavu awajibike kama Polo, J Afande ni ukuta wapi chochoro. Yona ghani ni mtazamo wa fani, ile dhana ni huni wameleta wakatuni. Kuna kurap na kubwata katuni wapi ulipoweka kuna kuwa mtumwa ili upewe promo kuuza, au kama ni binti ukalale kwa mapromota wanauma toa juu na kupuliza, na siku wakipuliza jua kidonda. Natamani kuwa huru, mnyonyaji asinidhuru, wanaitwa MC hawajui mitindo huru. Mtazamo wangu naona vingi vioja, yani watangazaji sasa Vidato sita nilivyopitia ndivyo vinanisaidia hapa nilivyokizingatia, hata wakinibana ni kipaji tu, ni mtazamo tu, msikasirike washikaji, haya mawazo tu.
Ndo mameneja.
Mtazamo zamo MC usiogope kivuli, bora ukemee mabaya na usipige mazuri. Ni mtazamo zamo MC usikwepe umande, okoa sana ya bongo ili sana ya bongo ili sana ya bongo ili sana ya bongo ili sana.
Mama yangu.
DJ Omi Crazy kwenye mashine Chizi Karogwa tena.
Tunachinja.
Planet Bongo. East Africa Radio.
Go Ibrah, go Ibrah, go.
Yeah. Wanasema I'm bad kama Mike Jackson, Thriller na watisha na speed za hatari kaza Jesse Jackson, zinatokea moyoni kwa passion, naonesha vitendo actions. Speak louder than words, ingekuwa zinajenga kila thaga, ingekuwa na bonge la mansion. House on the hill, mziki wangu ni attraction, inalipa bills for real, super fiction kwa kila rika, ina function kwenye hii hapa mimi ndo MC. Sikiza jirap ya Kibantu, acha for meditation za Sanzu, na dance like a butterfly na sting like a bee, design ya Muhammad Ali na knockout MCs. Na knockout MCs. MCs. Yes, I'm HOP, HOP is what I'm on. Some RBG-ish when the mic is on. One take, two take, the third I'm gone. I chant them a Babylon. I ban them on the microphone. I rock it till it gets rocky like Sylvester Stallone. They can't see me. My diction is perfect.
Rambo.
1, 2, 1, 2.
Go solo, go solo, go solo, go solo, go solo, go solo.
Solo. Go, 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 go.
Hakuna S bila O, L bila O. Narudi tena, rudi tena. Hakuna S bila O, L bila O.
Oh.
Nipo na hustler. Yeah, one time for your mind.
Mm-hmm. Yeah.
Twenzetu.
Okay, yeah. Yeah. Kwanza naanza na lio dia hii mipango ya Mungu naombea warapi pili papi na mamdi bila nyisi ingekuwa hivi nawakilisha kwenye MRC ndani ya East Africa. Vita vyangu wa knife wa nine ya tutu truth ndani ya booth wa hip hop naifanya rough rugged and raw hard to the core tukia kwenye raw na Run DMCs be so I'm good to go na flow kada real hujawahi kuisikia. Yeah, hujaisikia hii.
Kama tumemiss solo hivi, tufanye hivyo black, tufanye hivyo.
Acha 16 bars.
Ona mbona unanichokonyoa sana?
16 bars kwa niaba ya wana
Kidogo tu, kidogo tu.
Sikiza, sikiza.
16.
Okay.
Tulia, tulia. Rudi twende, tuendelee kwanza.
Brother Solo bana, anyway tunakudai, huwezi kutuacha kwa staili hii. Shukran sana kwa kila mmoja ambaye anasikiliza Planet Bongo. Tuko na Solo Thang, tuko na Ibrah the Hustler umomo kwenye PB Planet Bongo. Sasa Ibrah, nataka kufahamu ile time ambapo family ilisikia ama ilifahamu Ibrah yuko kwenye upande fulani, yuko kwenye upande ambao sio sahihi.
Yeah. Ndio.
Nini uliambiwa? Walisema nini kutoka ndani kabisa ya familia? Na utuambie pia ulipoteza nini?
And
Yaani time ambao ulikuwa kule unahisi kitu gani kilipotea? Na nakumbuka ulikuwa na fiance mmoja hivi naye akasepa akapeperuka na vitu kama hivyo. Mtu ambie kidogo.
Kweli yani family ilikuwa disappointed au sio? Kwa sababu nilikuwa kwenye path tofauti ambayo sio fresh au sio? Na Kwa hiyo time nilipoteza vitu vingi, nilipoteza trust nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Yani sitaki kumbuka sana the past, ila niko focus na the future. So yani ilipoteza vitu vingi, au sio? Ambavyo ni ngumu kuvibuild tena. So unajua kitu inaitwa trust kuibuild, yani do ina take time.
Ni kitu ambacho kinajengwa kwa muda mrefu lakini siku moja kinaharibika.
Yani faster, yani chap, mwendo wa ngiri.
Sawa, na kuna baadhi ya watu ambao unadhani uliwakwaza kwa namna moja au nyingine, lakini tayari wamekwishaanza kurudisha imani zao kwao, wapo?
Kuna watu wengine yani kwanza nilikuwa za watu kibao.
Mara mwisho lini kuwasiliana na Blaza Afande Morogoro, Afande Sele?
Blaza Fande kwenye kilonga bado. Ila lakini tupo kwenye ma Instagram, ma WhatsApp, manini, tunaongea, tunawasiliana.
Kilonga. Yeah. Naongea. Unakumbuka kipindi kile cha Mkali wa Rhymes?
Nakumbuka sana, nakumbuka sana.
Unaweza kutuhadithia kidogo nini kilitokea?
Inaitwa let's flashback anyway.
Yeah.
Unajua idea ya Mfalme wa Rhyme ilikuwa nzuri sana. Yani wengi tuliipenda, hasa sisi ma rappers tuliona dai maana imefikia wakati mtu unakuwa rewarded na tungo zako.
Hasa kwa kipindi kile.
Yani unajua, yani unaandika mashairi unaumiza kichwa. Kuna tofauti unajua utungaji nyimbo. Ah, wenzetu wanaweza kaimba tu baby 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 mistari minne tu nyimbo imekamilika.
Yeah.
Lakini kutoa 16 bars au 20 bars kwa nyimbo tatu, kwa nyimbo moja ni verse tatu. Si masiara. Alafu unatoa kwa wengine ambao tunatafuta topic, yani mtu unatafuta topic, sio unazunguka kwa nyuma.
Kama ya dunia.
Yani ni vitu fulani Mami Tanzania manini. Yani unajua kwa kazi kama zile kama inakuja reward, yani tuliona kwamba italeta chachu ya maendeleo. Umeona kwamba kila mtu atakaza sasa andike vitu vya maana, kusiwe na ujinga ujinga, ili hip hop yetu ikue na muziki wetu ukue zaidi. Lakini si ni kinyume labda na matarajio ya wengi, yani waandaaji na sisi wenyewe.
Matarajio ya wengi.
Kasoro zilikuwepo nyingi, umeona. Kasoro zake zilikuja kutu affect sisi baada ya shindano. Kitu ambacho watu wanaweza wasijue. Wengi walifurahia, wengi waliona labda Solo kasirika hajakuwa si mfano wa Rhymes, it was labda a personal issue. Hapana. Life after that was so hard. Yani jamaa wana show sasa, sio mikoa yote wanaenda na mfalme na watu ambao wamewachagua waende nao. Eh bana, oh, how do you survive there? Yani nyinyi sasa mmeachwa vipi sasa katika mazingira hayo, umeona? Alafu ukiangalia kabla shindano mtu alijaisha anakuambia kabisa bwana jitahidi bwana upate hata namba 2 namba 3. Yani as if kama anajua, yani kashatengenezewa mazingira ilikuwa. So yeah, watu walikuwa wanasema wanaongea, yani mambo ambayo walikuwa yanaongelewa yani nyuma tuko kwenye backstage, yani ndio maana nikasema da mimi ndio hapo nikaamua bwana siwezi tena kushiriki ujinga kama huu.
Sela alikwambia hivi?
Siwezi kabisa.
Kwa hiyo kilio changu ilikuwa na uhusiano kabisa na hiyo issue.
Kabisa ni 100%, haina siri. Yani kilio changu nilitoa baada ya lile shindano nikasema du, kwa hii was a trap. Kwamba kumbe sisi tumetegeshwa hapa kuja kufanya hii. Yeah, tumetegeshwa, ni watu wanapiga dili, alafu sisi tumewekwa hapa yani kwa ajili kumbe tayari washapanga mipango yao, labda kuna huyu ndo tunamwandaa we hivi.
Tumetegeshwa.
Lots as man of experience, he flow, he deliverance kwa frequency bro. Ni kama runda na defense on a defense ya realness na fakeness, kick na snares ina evidence na speed sense, future participants kukolabo na 50 cents. Fake MCs wanna spit nonsense, hawa make sense, hii kwao ni life sentence. Na waua mi kila sentence ends, na kanyaga clutch na change gear na pace KS ends mpaka classic shit ni World Cup ya Jurassic. Wasanii mnaleta traffic, si wa Afik, nyi wanafik na wameza kameli Atlantic. Ni da hustler, niko mabara, drugs ka Viagra, mwadhara.
Itakuwa ngumu kutushikia chini. Hawatuwezi. Ingawa game ni ngumu, bado naendelea kutema sumu.
Bonge la dude classic ya P-Funk Majani. Bonge la chorus Enika. Shout out sana kwake.
Nafikiri kuna ile la mwanzo zaidi wakati wanatengeneza mtazamo
La ngoma.
Wanatengeneza mtazamo, walikuwa na feeling gani?
Tazamo.
Yes, sawa, tuanzie pale.
mlikuwa kwenye mood ipi? Na nani alianza kuingiza verse? Amna aliyefuta? Kuna zile kuja kutia sikio na thubutu. Mtarudi.
Au mnachokonoa.
Ah, muhimu ndo kazi zetu hizi. Ndo kazi yetu.
Unajua mtazamo ni nyimbo ya Afande Sele. You know, watu wanatakiwa waelewe kwanza, na ni idea ilikuwa ya Afande Sele. Ilikuwa nafikiri katika albamu yake, na mimi nilialikwa tu pilau. Ushaona eh? Mimi nilialikwa na Professor J naye alialikwa. Nafikiri nilivyoenda mimi studio alikuwa Professor kashaingiza vocal.
Mimi nilikuwa bado, kwa kila mtu kaandika verse yake na Professor ndo amefanya chorus kama watu wote wanavyojua. Na kusema kweli ni one of the projects ambayo najivunia ni kuwepo mule na nashukuru niliitika wito ule, maana sio kila wito mtu anaitika. Umeona? Kwa hiyo mood ilikuwa nafikiri inatokana na mazingira na mzuka wa beats vile vile. Umeona? Kwa sababu beats yenyewe inakupa mzuka kiasi cha kwamba unajikuta wewe vitu vinachomoka tu, yani vinakuja tu, wewe unaandika vitu vinakuja, vina flow vyenyewe. Kwa mimi nikaenda, ikawa sasa tatizo haijulikani nani aanze. Yani okay, kila mtu ataweka verse, nani ataka kuwa wa kwanza au nani atakuwa wa mwisho. Mimi nikasema I don't mind, mimi kokote mtakaponiweka. Umeona? Kwa nafikiri nilipewa beat kama leo, nikaandika usiku, kesho yake nikaenda nikamaliza shughuli.
Kilitokea akakosekana profesa kwenye video.
Si, unajua kipindi kile profesa alikuwa anafanya kazi, alikuwa ni mfanyakazi wa moja kati ya kampuni za simu, ilikuwa ni Tanga. Kwa hiyo nafikiri alikosekana kutokana na ratiba zake za kazi, lakini tukajikuta kwamba time tuliokuwa nayo na jamaa wafanyaji sio hiyo video ambao tumeshasafiri mpaka Morogoro, kwa kitu ambacho hakikuweza kusitishwa, ikajikuta ikafanyika bila yeye kuwepo. Umeona? Lakini mimi binafsi natamani hata irudiwe kufanywa tena. Ushaona?
Nipige tu remix kama vipi?
Yaani lipigwe sasa hata kama sio remix, lakini lipigwe video la maana zaidi, yani kubwa, kwa sababu no, nyimbo inastahili nyimbo kubwa na inastahili video kubwa zaidi.
Video lingine kubwa kubwa hivi.
Labda kuna watu kama nyimbo inaishi mpaka leo, why not?
Sasa kama uliandika mistari usiku mmoja ukaenda kuingiza na inaishi kama mpaka leo, ingekwaje kama ungetumia wiki blast?
Inategemea, ungeweza kutumia hata wiki afu usipate feeling hizo. Ushaona, yani ni mizuka ambayo iko kuna pale project moja na kuna nyimbo nafanya inakuwa ni project ya wateule.
Kwa ni mizuka tu.
Yani nimepata bahati, one of the member ambaye ni marehemu sasa hivi, rest in peace Mark to be, alituachia vocal. Yani ni kitu ambacho aghalab alituachia chorus katika beat moja, na chorus yenyewe inazungumzia mambo kama ya kifo. Yani it's like mtu alitabiri kwamba bana mimi nitaondoka, unaona, na nini na nini, lakini
Nani alihifadhi hiyo kwa muda wote huo?
thanks to Lamar.
Oh.
Lamar alikuwa nayo. Kwa hiyo nilivyoenda nikasikilizishwa, nikasema no, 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 hii.